Mzee Lumbanga akachukuliwa.
Mzee Lumbanga akachukuliwa?
Ndiyo mkuu.
Zondwa ananifanyia mchezo mchafu. Nasema hivyo kwa sababu jana alitaka kumuua mtoto wangu akiwa shambani.
Ndiyo mwenyewe mkuu.
Kwenye swala hili ni lazima atakuwa ni yeye. Tuondokeni. Zondwa, Mzee Rubanga yuko wapi? Umeamua mtoroshe, sio?
Sema wewe.
Zero. Dunia. Mduara. Ndivyo ninavyojiita. Ina maana unashindwa kumjua mtu aliyemwokoa adui yako? Acheni ujinga nyinyi.
Zondwa, ulitaka kumuua mtoto wangu akiwa shambani. Nilikuacha. Na leo hii umemtorosha mateka wangu. Sasa nitakaporudi tena hapa, kitakachokukuta utakijua. Wewe umetoka kwenye dunia yangu, huwezi kunisumbua mimi hata siku hii. Jeuri hiyo mimi ndo nimekufundisha. Hauna uwezo wa kuongea na mimi.
Zero. Acheni ujinga. Mimi ndio Zondo.
Habari zenu?
Salama.
Wazima?
Sio wazima.
Mimi nahisi sio mzima maana nina dukuduku kutoka jana usiku.
Nini tena?
Rafiki yangu wewe kutoka na Zero.
Zero?
Sinipe maswali na wakati na majibu. Na kila kitu najua kuhusu wewe na Zero, mnaishije? Na kibaya hadi namba yako nimekuta kwenye simu ya mume wangu.
Hapana rafiki yangu. Kwa jinsi tunavyoishi hapa, nisingeweza kukufanyia kitu kama hicho na kuheshimu.
Sinichekeshe, nina hasira ujue. Nina hasira ujue. Kwa hiyo unanibishia au?
Sio kwamba nakubishia.
Mnaishije naye?
Kwani wewe umeyasikia au umeona live?
Hujanielewa? Yaani nimekwambia nimejionea live hadi kwenye simu ya mume wangu, bado tu kumuuliza mume wangu wanaishije hao.
Sasa rafiki yangu, hiyo namba labda namba hiyo anatumia zaidi ya watu wawili, huwezi kanishuku mimi.
Na labda sema ile sevuji ile jina.
Hadi picha zako mume wangu hanazo. Na kibaya zaidi ufahamiki hata kwao. Mimi ndiye mke. Mimi ndo mama wake watoto wake, sawa? Tulia. Utaniambia mimba utabeba.
Rafiki yangu, hivi kweli unatoka na mwanaume wa yule?
Ndiyo rafiki yangu, natoka naye.
Kwa nini?
Nimetokea tu kumpenda na tumependana sana, ningefanyaje?
Yaani na urembo wako wote huo bado tunang'ang'ania mwanamume wa mtu. Kwa nini usitafute mwanamume wako?
Rafiki yangu, najua hujui kitu chochote. Mapenzi ni upofu. Nimetokea kumpenda yule mwanaume na sielewi nitafanyaje.
Kwa hilo hapana, sikushauri rafiki yangu. Yaani sikushauri kabisa. Ni heri ukatafuta mwanaume wa peke yako na ukaishi naye mkaweza kuoana, lakini sio mume wa mtu.
Rafiki yangu, kwa dunia ya sasa cha peke yako ni kaburi tu, lakini mimi mwanaume yule siwezi nikamwacha hata mara moja. Hebu tuende nyumbani.
Sasa subiri kikukuta unachokitafuta. Twende.
Sawa.
Hizi nguvu mbona ni kubwa sana. Shagundua mbaya wangu. Zondo nilikuwa ninashangaa. Zondo nimemfundisha mimi. Angezipata wapi nguvu kama zile? Nilipoweka matekangu mimi kumchukua, shamchua.
Mke wangu, umehisi kitu gani tulivyopishana na yule mtu?
Mume wangu, sijawahi kukutana na nguvu ya ajabu kama hii.
Yule mtu sio kawaida.
Yule mtu sio wa kawaida kabisa. Unajua mume wangu, jukumu la macho ni kutazama na jukumu la hisia,
Ni kuhisi na akili kutenda kazi.
kuna jambo hapa.
Haina shida, tutajua jinsi ya kupambana nalo.
Musowa mwe misioka gya batata gya babisukulu betu gya bonyenya bwetu.
Omwana ko ndendwana ojo asobile ojo atotolafye pakipanga eke tukamana kona liko tukosoma mumwemeleji jomwe ndo aje ndo pakata lwenu ukongomola kange pakipanga kyetu maana leno lasabile ekipanga kyetu kemwalo tukusoma gomoke kwalamba kwa mizimu ya mababu zetu. Huyo msichana amepotea katika mazingira ya kutatanisha, tusaidie huyo msichana kumrudisha katika kijiji chetu.
Grace. Grace. Mke wangu, una tatizo gani? Mbona uko hivi?
Nahisi utofauti wa mwili wangu na mwili wangu, maana nimepata mshtuko wa ghafla.
Vipi? Kuna kitu umekiona cha tofauti? Au ni homa tu?
Nilivyolala hapa nimeota ndoto. Nimeota ndoto mzee Mganga kwenye msitu mkubwa akiomba mizimu imuonyeshe binti. Ni kama kuna binti aliyepotea hapa kijijini, na huyo binti ndio ufunguo wa hazina ya kijiji hiki.
Pole sana.
Sijui ndoto inaashiria nini mume wangu.
Sijali, jambo la kawaida. Ulala tu, sijali. Pole lakini. Natumaini utakuwa sawa muda si mrefu.